Wazao wake waangamizwe, jina lao likafutwe katika kizazi cha pili. Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mamaye isifutwe. Unanipata? Walileta majini wakaja wakazika, na dada akaja kapikia hao waganga mnawaitaga waganga, lakini ni wachawi. Hey. Kama ni mganga, kwa nini alitoa nguo zote mkazungushwa nyumba yote mkiwa uchi? Eh? Kwanzikana nechoko nibonwa. Wewe ukikuambia mambo hapa vile watu wanakujaga hapa wakiwa na ndio utajua kweli. Bwana watole mtu kusige nguo aha kuendo cheramatano kama aisangasha kindo barabara zamani. Na vadalomba putu sekone na mndu. Familia nzima, ukoo mzima ni chenji. Na chimba nini kama ni shimo ichimbo chini kondo. Nini ya kondo iwe weko. Na kufukia. Kila mtu kidogo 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 kindo na kumfua ndio. Paka ishimu chichuo. Basi tena waruji metabichesha nyama sasa. Sasa hebu niambie, vitu kama hizo ziliwekwa, vitu kama hizo zilifanyika, vitu kama hizo hata wengine wanajua, na walienda wakakauka mioyo yao ndani ya kanisa. Hawatasema kwamba aje funyiro nguo dikaenda cheramata no dikaenda dikasiria chongo. Ah, ndibikora. Maana beziro mkagora mwafu. Mpasa. Vele zero mkakutana na mama mmoja nikamzungumzia nikamzungumzia sasa kwa mala kabonye keto. Lakini kuma dede zero dikagora diafu. Sasa nikamuuliza, sasa we mama unasema hivyo na hii damu inamwagika kwa mwezi, damu unamwagika damu, unapumzika kama siku tatu siku nne. Sasa hivi huwezi kusema eh? Huwezi kusema kweli, ama utavunja kiapo. Bwana sio sana. Maana hawa watu waliapishwa, usiseme hii, ukisema hii wewe unakufa. Maana hapo ndio walikutusha ukagora kwafu. Na shingi kusekie ndio unasikiaga watu wanaambiwa wasiokoke. Na nguko nikuona abantu pengine bikunda kukia. Kusoma atasoma kama kanisa. Kanisa ushoma putu, lakini shinginde ukia. Na atakudanganyaga kwamba ameokoka, lakini huyu mtu hataki roho wa Mungu. Bwana sio sana. Na roho wa Mungu ndio msaa. Na huyu roho wa Mungu ndio anayekufundisha hata mambo ambayo tutakayojifundisha leo ama tumejifundisha leo. Huyu hata ndio ukilala usiku anakupatia ufunuo mwingi, anakuunganisha na mtumishi wa Mungu, na huyo mtumishi wa Mungu anajiunganisha na Mungu. Na huyo roho wa Mungu atakuwa akikueleza kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Unanipata? Na ndipo unakutaga wale watu wanashindanaga na neno la Mungu na watumishi wale waliopakwa mafuta na Mungu. Akikataa atakutana na manabii za uongo. Wala sio sana. Wezo rwabo fuyo kindo vuma lode dwabe ko kumba kindo vuma. Na tunakubali kuteseka.